Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Karibu sana msikilizaji katika kipindi kingine cha Siha Bora, kipindi kinacholenga kuangazia masuala ya afya na ustawi wa mwili. Leo hii tunazungumzia ugonjwa hatari wa kisukari, hasa aina ya pili inayojulikana kama diabetes type 2. Kwa mara nyingine msikilizaji, tumebahatika kuwa na mtaalamu wa lishe Daktari Rose John ambaye ana tajriba ya zaidi ya miaka 20 katika taaluma hii. Sio mara yake ya kwanza kuzungumza nasi hapa MBCI Radio, na tunashukuru sana kwa mchango wake mkubwa katika masuala ya afya ya jamii. Katika kipindi hiki leo, daktari atatusaidia kufahamu zaidi kuhusu ugonjwa wa kisukari, namna unavyoathiri maisha ya watu na hatua muhimu zinazoweza kuchukuliwa hasa kupitia lishe bora ili kuepuka au kudhibiti ugonjwa huu. Basi msikilizaji, tuandamane hadi mwisho wa kipindi hiki muhimu, na sasa tunaanza kwa mahojiano yetu na Daktari Rose John. Asante sana daktari kwa kuungana nasi tena katika kipindi cha Siha Bora. Kwa faida ya msikilizaji mpya, tafadhali anza kwa kujitambulisha, kisha utufanulie kwa kifupi tofauti kati ya kisukari aina ya kwanza type 1 na ya pili type 2.
Nashukuru sana Vincent kwa kunileta katika kipindi hiki cha afya. Kusema ukweli ni kwamba tuko na shida sana na afya zetu na watu wamesumbuka sana na kushindwa watafanya nini. Nikijitambulisha kwa majina, naitwa Dr. Rose John. Dr. Rose John ni naturopathic practitioner ama naturopathic nutritionist ambaye nimesoma katika nchi ya Canada na pia nilisoma Zambia. Kabla nitoke Zambia ndio niende Canada. Nilisoma kuhusu chakula na magonjwa ama uhusiano wa chakula na magonjwa. So watu wengi ni wagonjwa, tuna magonjwa ambayo inaitwa lifestyle diseases, na mmoja wao ya lifestyle diseases ambayo tunaongea siku ya leo ni ugonjwa wa kisukari. Na ugonjwa huu wa kisukari tunaongea kuhusu diabetes type 2. Nafikiria wananchi wanaelewa sana ninaposema diabetes type 2 kwa sababu kuna diabetes type 1. Diabetes type 1 ni shida ambayo mtu anazaliwa nayo ya kwamba ako na shida ya pancreas. Pancreas either haitoi insulin ya kutosha ama pancreas imeshikwa na infection inakosa kutoa insulin kabisa, sababu insulin ni hormone ambayo inasasawanisha sukari ama inapeleka sukari ndani ya cells zako, na kama hakuna sukari haingii kwa cells. Kwa hivyo hiyo ndio diabetes type 1. Diabetes type 2 ni yenye ya kwamba diabetes type 1 tunasema is insulin dependent. Insulin dependent ni kwamba hawezi kaa bila insulin, kwa hivyo lazima apewe insulin kwa sababu mwili yake haitengenezi insulin. Na diabetes type 2 hatusemi insulin dependent, tunasema insulin resistance. Insulin resistance ni kusema ya kwamba ako na insulin lakini mwili ina resist. Hapo ndio wananchi wengi hawajaelewa. Na utafiti ambao umefanyiwa kuhusu Diabetes Association of Kenya wanasema millions of people are pre-diabetic, ati ya kwamba siku ambazo zinakuja watapata ugonjwa wa kisukari. Wengine wamepimwa wakaambiwa hivyo, wengine hawajapimwa lakini ugonjwa wa kisukari uko njiani ukikuja kwa sababu ya lifestyle. Tunasema diabetes is a lifestyle disease, ama jinsi ambavyo unaishi ndio italeta ugonjwa wa kisukari. Wengi wanakuja kwa clinic wananiambia, daktari, mimi sina insulin na ndiposa niko na diabetes type 2. No, uko na insulin ndani ya mwili wako, you have too much of insulin, na ndio tunasema kwa Kiingereza insulin resistance. Tunaposema you are becoming resistant to something, ulianza na pombe chupa moja, ukaingia tatu, ukaingia 10, so you are getting resistance to alcohol. So the same thing na diabetes type 2, unakuwa resistant to insulin kwa sababu mwili imepeana insulin kupita kiwango. So diabetes type 2 ama diabetes ambayo inakushika ukiwa mtu mzima, ndio tunasema tunaita insulin resistance. Kwa hivyo sio kukosa insulin, you have your hormone ya insulin too much in your body. That is what we call diabetes type 2. Na utafiti zamani ilikuwa inasema kwamba ugonjwa wa kisukari type 2 ilikuwa inashika watu wazima, lakini today inashika hadi watoto. Utafikiria mtu ako na diabetes type 1 na ako na diabetes type 2. Kwa nini? Kwa sababu ya lifestyle ama jinsi binadamu anaishi wakati huu inaleta magonjwa mengi ikiwemo ugonjwa wa kisukari type 2.
Na hali ya kisukari nchini Kenya kwa sasa iko vipi? Je, visa vinaongezeka au kupungua?
Ugonjwa wa kisukari umezidi.
Kwa kiwango kikubwa sana. Na wanasema katika miaka miwili ambayo inakuja itakuwa vigumu sana kwa shida hiyo ya ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya vyakula. Unajua kwamba unapoenda katika clinic ya hospitali unaulizwa kuhusu katika familia yenyu kuna mtu ako na ugonjwa wa kisukari, lakini siku hizi it doesn't apply like that. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa wa kisukari unapata katika familia hakuna mtu ako na ugonjwa wa kisukari, lakini wewe umepata ugonjwa wa kisukari. So wanasema utafiti, jinsi ambavyo tunaendelea ndio ugonjwa wa kisukari unaongezeka, si kupungua. Na wanahuzunika sana kwa sababu ugonjwa wa kisukari unakuja mpaka kwa watoto, na kitu ambacho hakikuwa kwa watoto. Hata ugonjwa wa msukumo wa damu nimepata ikiwa hata kwa mtoto wa miaka 4 ako na shida ya msukumo wa damu, ako na shida ya diabetes type 2 kwa sababu ya lifestyle, vyakula ambavyo tunakula. Kwa hivyo utafiti unaonyesha kwamba ni kuongezeka unaongezeka, si kurudi unarudi chini.
Kwa mtazamo wako kama daktari, ni sababu zipi kuu zinazoonekana kuchangia ongezeko la visa vya kisukari nchini Kenya?
Na tumeona kwamba shida ni insulin. Diabetic ni shida ya lishe ama shida ya chakula. Kwa hivyo diabetes ikiwa shida ya chakula, je, chakula kimebadilika? Chakula kinaendelea kuwa kibaya. Processed food zinazidi kuongezeka katika nchi ama katika ulimwengu ambao tunaishi saa hizi. Vyakula vinawacha kuwa vyakula tena, lakini tunatengeneza mfano wa chakula. Na kwa sababu ya kula mfano wa chakula badala ya kula chakula, ninaposema mfano wa chakula namaanisha chakula ambacho hakina chakula ndani. Ndio utafiti unasema kwa sababu ya binadamu kubugia vyakula vya aina hivyo wanapata ugonjwa wa sukari, ama ugonjwa wa sukari hautapungua bali utaendelea kuongezeka. Na watu wengi hawaelewi ya kwamba wako na ugonjwa wa sukari. Kuna mtu anakuja kwa kliniki anakuambia, mimi nilikuwa ninasikia tu kunywa soda kila wakati, nataka kunywa soda, na tena soda baridi, na tena nilikuwa nabugia hata soda 3 kwa siku, licha sikujua kwamba niko na ugonjwa wa sukari. So alikuwa anakunywa soda. Mwingine anasikia kiu kwa wingi, hajui ako na ugonjwa wa sukari. Mwingine anasikia kukojoa kila wakati. Mwingine anasikia kana kwamba kuna sindano zinamdungadunga chini ya miguu ama vitu vinamtembelea kwa mkono. Anasikia kama kuna vitu zinatembea kwa mwili wake, kama kuna wadudu, hata anatoa nguo kuangalia. Kumbe ni symptoms za ugonjwa wa sukari, ana dalili za ugonjwa wa sukari. Mwingine anasikia uchovu, mwili unachoka, miaka yote ameenda kwa daktari, miaka yote ametumia painkillers ama dawa za kuua uchungu, kumbe ni ugonjwa wa sukari uko njiani, ama ako na ugonjwa wa sukari lakini hajui. Mwingine pia unapata ana kidonda ambacho hakiponi kwa haraka, akikaa kidonda kile kinachukua muda mrefu bila kupona, kumbe ni ugonjwa wa sukari. Ni dalili, ni mojawapo ya dalili ya ugonjwa wa sukari. Kitu kingine, kama kina dada wanapata kitu tunaita discharge, kila wakati anatoa uchafu, kila wakati anatoa uchafu. Ametibiwa na antibiotics zote, lakini ile uchafu hauendi. Anapotumia dawa ako sawa, anapoacha dawa ule uchafu unaendelea kutoka. So mwishowe kumbe ni mojawapo ya dalili ya ugonjwa wa sukari. So kuna mwingine pia atashinda akienda short call, kila wakati anaenda haja ndogo kila wakati, na akifika choo anatoa kitu kidogo. Yaani mkojo alikuwa anasikia umejaa kwa blada ama kwa mfuko wake wa mkojo, lakini anapofika kwa choo anatoa kitu kidogo sana, lakini ilikuwa inamchoma hadi ilikuwa imeanza kutoka. So akirudi, akifika kwa nyumba tena anasikia kurudi. Ama unapokunywa maji, ukiweka kikombe chini unasikia tena kuweka maji tena, unakaa ukikunywa maji. So hizo zote zinakuonyesha ni dalili ya ugonjwa wa sukari. Na kitu ambacho kilinifanya nifanye utafiti kuhusu ugonjwa wa sukari, kwa sababu babangu mzazi alikuwa na ugonjwa wa sukari na hata akaaga nikiwa darasa la 6, kwa sababu alikuwa na ule ugonjwa wa sukari. Na Vincent, wacha nikwambie, babangu alimeza dawa kulingana na prescription ya daktari. Babangu alikula kulingana na dietitian na nutritionist yule wa daktari. Alikula vile, akanywa dawa vile, lakini dalili mwisho wake, dalili zote ambazo zinaletwa na insulin resistance alikuwa nazo na akaaga kwa sababu ya ugonjwa wa sukari, na bado alikuwa anameza dawa. So nikajiuliza, vipi unameza dawa ya ugonjwa wa sukari, figo zinakosa kufanya kazi, pressure inapanda, unakatwa mguu, unakatwa viungo vyako vya mwili na bado unameza dawa. Nikajiambia nitakapokuwa mkubwa nitatafuta suluhisho ya ugonjwa wa sukari, na suluhisho liko.
Daktari, umegusia kwa kina kuwa vyakula tunavyokula vina mchango mkubwa katika kusababisha ugonjwa huo. Tuelezee ni aina gani ya vyakula vinavyofaa kuliwa na watu Wanaoishi na kisukari au wanaotaka kuepuka ugonjwa huu, na ni vyakula gani wanapaswa kuviepuka? Pia je, kuna athari gani ya kula mara kwa mara au kila wakati kwa mtu mwenye kisukari?
Vincent, kitu cha kwanza tunasema food is the most tunasema kwa Kiingereza chakula ni dawa moja ya aina yake yenye nguvu sana ndani ya mwili. Chakula ni dawa. Hauwezi tumia insulin ambayo unapewa na daktari kama chakula, lakini unaweza tumia chakula kama dawa. Kula mara nyingi kwa siku ukiwa na ugonjwa wa sukari ni kuharibu, sio kutengeneza. Kwa hivyo wanapokuja kwetu tunawaambia hivi, wacha kukula mara nyingi kwa siku, kwa sababu hiyo ndio inasababisha ugonjwa wa kisukari. Utafiti ambao tumefanya sasa ni kwamba ugonjwa wa kisukari unaharibika zaidi unapokula mara nyingi kwa siku. Kwa hivyo number one, kabla hatujaangalia ni chakula gani unastahili kula, reduce intake of your food, ama tunasema jifunge kula chakula. Jinsi ambavyo unakula sana, insulin inaambia mwili weka. Kwa hivyo inapoenda kwa cells, insulin ni kama gate, ni kama kifunguo ambao unafungua nayo gate. Kwa hivyo insulin inaendaka inafungua cells ama zile chembechembe za mwili. Inapofungua cell inafunguka, sukari inaingia ndani. Na sukari inapoingia ndani, inaingia ndani ya cell kwa kitu tunaita mitochondria. Mitochondria is the powerhouse of the cell. Kwa hivyo hiyo ndio ina fuel, inatumia sukari ama ina burn sukari katika mwili wako. So mitochondria inapopokea sukari ndio inafanya mimi na wewe tuweze kuongea jinsi ambavyo tunaongea saa hizi, ndio inafanya uweze kuona, ndio inafanya uweze kutembea na kufanya shughuli zako za kawaida, kwa sababu sukari ni petroli ya mwili. So petroli inapozidi ndani ya mwili, insulin inatafuta mahali pa kustore, insulin inatafuta mahali pa kuweka. Nitakupea mfano na petrol station. So I want you to imagine whereby petroli imejaa kwa tanks na pump haipump, haiweki mafuta kwa gari, na truck zimekuja kuleta mafuta, mafuta itawekwa wapi? So ile mafuta itakaa pale kwa zile tank, ama wakijaribu kuweka cha nguvu, mafuta itaspill ama mafuta itatoka kwa hizo tank na petrol station itakuwa katika hatari ya kuchomeka. So mwili wako the same thing. Unapokula chakula, kuna storage tanks ndani ya mwili wako, na hizo storage tanks zikiwa tu kazi yake ni kustore, and you are not burning, kwa sababu unakula mara tano jinsi daktari alikuambia, ama nutritionist wa conventional practitioner alisema, allopathic doctor alikuambia ya kwamba kula mara tano kwa siku. So your body is in a storage mode, hakuna siku itaburn. Kwa hivyo mwishowe utapata ya kwamba utakuwa na shida zote za insulin resistance, macho itakosa kuona, utakuwa na shida ya impotency, wanawake watakuwa na shida ya frigidity, utakuwa na shida ya high blood pressure, na unameza dawa. Kumbuka pale unameza dawa, utakuwa na cardiac arrest, utakuwa na amputation of the foot ama gangrene, vidonda vitaanza kutoka. Yule mgonjwa wa kisukari analazwa ama anaaga akiwa very desperate. Kwa nini? Kwa sababu bado alikuwa anameza dawa, lakini bado anakula vyakula jinsi ambavyo havistahili. Tukiingia pale sasa kwa vyakula, Bwana Vincent, ni kwamba unajua mwingine aliniambia, daktari, mimi sikunywi sukari na nilipatwa na ugonjwa wa kisukari. Mimi nikijijua hivi sijawahi kunywa sukari, lakini nilipatikana niko na ugonjwa wa kisukari. So ugonjwa wa sukari hauletwi na ile sukari ya kuweka kwa chai. Ugonjwa wa sukari hailetwi peke yake na ile sukari ya kuweka kwa ile sukari iko kwa soda ama iko kwa carbonated drinks. Hapana. Ugonjwa wa sukari unaletwa pia na carbohydrates, kwa sababu chakula yote tunaita carbohydrates. The body converts carbohydrate into glucose. So unaweza kuwa haukunywi sukari lakini umepatwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo number one ambaye mwananchi anastahili kuangalia ni carbohydrates. Na kuna kitu tunaita naked carbohydrates. What is naked carbohydrate? Naked carbohydrate ni kwamba umechukua mahindi, umepeleka kwa factory, wametoa ngozi, wametoa ile moyo ya ndani, alafu wamesiaga ile kitu nyeupe ile ambaye hata panya mwenyewe hali. Ukiangalia mahindi, wakati panya anakula mahindi, anatoboa mahindi katikati, anatoa hiyo moyo ya ndani ndo anakula, lakini kitu ya juu hakuli kwa sababu it's not nutritious, it doesn't have value. So the body will just convert it into glucose. So unapo mahindi ambayo imetolewa ngozi, mahindi ambayo imetolewa ile kitu ya katikati, hiyo kitu ya juu ambayo unayekula ndio tunasema naked carbohydrate. Kama ni ngano, wametoa ngozi, Hiyo ni naked carbohydrates. Ultra processed carbohydrates ni carbohydrates ambazo zimepelekwa katika factory, zikatolewa madini, zikatolewa fiber, zikawekwa katika pakiti, zikawekwa katika chupa, zikawekwa katika karatasi, alafu tunauziwa katika maduka zetu za jumla kama chakula. Hiyo ndio ninaita mfano wa chakula. Food like, that is not food. Na jina ingine mimi huita dead food, chakula ambacho hakina uhai. Kwa hivyo mwananchi anastahili kujua hivi, mwili unatengenezwa na kile ambacho unakula. Na ninasema chakula chako kikiwa kibaya, dawa haitakusaidia. Na chakula chako kikiwa kizuri, hauna haja ya dawa. Na ndiposa wengi wanapotembelea kliniki zetu, tumeweza kusaidia mwili kureverse diabetes, kuacha madawa na kuacha pia sindano. Hata mtu amejidunga miaka 20, 30. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia chakula kama dawa. Kwa sababu chakula ndio dawa ya muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Kwa hivyo hata uende utoke hapa uende Ulaya na chakula chako ni kibaya, utoke hapa uende India na chakula chako ni kibaya, shida itakuwa vile vile, kwa sababu the food is the most powerful drug that we have. Unabugia mkate, unabugia chapati, unabugia mandazi, unakula hiyo unga ya pakiti ambayo imetolewa madini. Kitu kingine, unapenda chepe chepe ambazo zina sukari, carbonated drinks, unapenda keki, unapenda vitu tunaita biskuiti, unapenda switi. Hizo ni vyakula ambavyo mwili ina convert into glucose. Kwa hivyo unapobugia hizi chakula kwa wingi, ama carbohydrate or simple carbohydrate or naked carbohydrate, unapokula vyakula hivi kwa wingi, unaweka mwili wako katika storage mode. Kwa hivyo ninasema hivi, when you are diabetic type 2, unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, mwananchi, ninataka kumsaidia hivi, zile dawa unazomeza it's not the solution, ni za kutuliza dalili. Ugonjwa ukiendelea kuwa mkubwa, ndiposa unapata ya kwamba unashikwa na cholesterol, unashikwa, unaongeza kilo, unapata ya kwamba figo zinaanguka, unapata ya kwamba unapata msukumo wa damu, unapata cardiac arrest, unapata stroke, na umekuwa ukimeza dawa hizo. Hizo magonjwa zote ambazo ninataja zinaletwa na insulin resistance ambayo imesababisha ugonjwa wa kisukari. Diabetes is a dietary disease. Kama hautabadilisha chakula, hizo dalili nakwambia Vincent, babangu alikufa nazo nikiangalia, akapata kidonda, akakatwa miguu, ikafika amekatwa mpaka kwa magoti, amekatwa hapa juu kidogo, atakatwa wapi tena? Kuko mahali pengine pa kukata. So alioza tukiangalia. Kwa hivyo siri ni kubadilisha chakula.
Tunachukua pumziko fupi, lakini tutarudi mara moja na mahojiano ya kipekee na waathiriwa wa kisukari. Usikose.
Anza Jumapili kwa baraka na ushindi.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha.
Ungana na Faith Mwema ndani ya Baraka Sunday kila Jumapili, ibada ya kuinua moyo, mazungumzo ya kujenga mwili wa Kristo
Spiritual things are not for babes. Spiritual things requires a lot of attention. Spiritual things zinataka watu serious.
How do you renew your faith? Number one, jirefresh na neno la Mungu. Number two, keep on speaking. Number three, keep on praying that direction ambao unaenda.
na muziki wa kuinua nafsi yako.
Mimi nimemsikia mwenye baba akiniambia, mwanangu hata iweje kushinda ni lazima.
Jua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru
Kila Jumapili saa 11:30 hadi saa 3 na dakika 15 asubuhi. Baraka Sunday.
ni wako, unanipenda tena sana.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Tumerejea msikilizaji, na karibu tena kwenye Siha Bora. Kama nilivyosema awali, tunazungumzia ugonjwa wa kisukari ambao umeathiri watu wa rika mbalimbali wakiwemo watoto. Leo tunazungumza na Daktari Rose John ambaye anatoa mwanga kuhusu kisukari, lakini pia tunaye David Maina ambaye amekuwa akiishi na ugonjwa huu kwa zaidi ya miaka 28. Kwa kusikitisha, hata mwanawe pia ana kisukari. Wanasimulia changamoto mbalimbali wanazopitia kutokana na hali yao ya kiafya.
David Maina Mogi, mimi ni mzazi wa mtoto anaitwa Faith Joke Maina. Wakati alipata hiyo shida kwa sasa na miaka 3, jukumu lake la kwanza kumwangalia ni kumwangalia vile hiyo shida yake ya kisukari yako nayo, sababu mimi mwenyewe kama mzazi wake nimekuwa na hiyo shida zaidi ya miaka 28. Kwa hivyo nilipata hiyo shida nikiwa na umri wa miaka 14.
Vile amekuwa akiniangalia wakati huo nikiwa mzazi wake, amekuwa anajua mambo zingine za kisukari ikienda chini. Wakati hiyo shida ilimpata, nilimwambia kwamba achukue hiyo jambo likuwa rahisi sana kwake, na ili aweze kujimudu maisha yake na atafaulu miaka yake yote ya uzima wake. Changamoto zenye tunapitia wakati wa umri wa watoto kama hawa, saa zingine unajaribu kumwambia kwanza apimwe sukari, na labda hata ile sukari anaenda kumpima yeye mwenyewe hajapata chakula cha kutosha katika mwili wake. Sasa sukari ukipima unakuta ikiwa chini. Saa zingine wakati yako shule anajaribu kujiangalia akiwa shule, anajikuta saa zingine sukari imeisha, labda akienda kwa shule hapati chakula kinachofaa kumchukulia sukari yake iende juu. Lakini akiwa nyumbani inakuanga sawa, na labda akose tu chakula wakati mwingine.
Vilevile mwanawe Maina anamezungumzia akielezea jinsi anavyoshughulikia hali yake kufuatia ugonjwa wa kisukari.
Okay, kwa majina naitwa Faith Njoki Maina. Nimekuwa na sukari kwa miaka 3. Nikiwa shule nikitaka ku maintain sukari yangu, mi hukula vizuri asubuhi na fuatilia maagizo ya daktari ya dosi yenye tunapeangwa ndo ni maintain vizuri. Naendanga naambia mwalimu shida yangu, namwambia angeza nipata nikiwa nimelala, na kuanga na machine kwa bag, anatoa ananipima, akiona iko chini anajua venye atafanya juu nimemwelekeza maagizo. Angeza nipata nikiwa nimeanguka, anaweza piga simu juu nakuanga na badge, nakuwa nayo imeandikwa majina, imeandikwa namba ya simu, anaweza piga simu ama anipeleke hospitalini.
Pia anaelezea changamoto katika kupata chakula anayofaa kula akiwa shuleni. Pia mwanafunzi Ruben ni mwingine pia ambaye amekuwa na ugonjwa wa kisukari kwa muda wa miaka 3 na ameelezea jinsi ugonjwa huo ambao umemwathiri.
Kunayo kama mchele, shule tunakulanga mchele na mchele hatufai kukula starch kubwa, lakini nikiwa shule inabidi unaona watu wengi wanakula, unaona usipokula tena utapata madhara juu sasa itaenda chini na utaki. Sasa inabidingi tu ukule na ukule tu kwa kiwango kidogo.
Kwa majina ni Ruben Shalom Kaguri, nimekaa na shida ya kisukari kwa miaka 3 sasa. Nimeweza kudhibiti sukari yangu kwa kuweza kula chakula iliyojaa mboga mingi wakati tuko shuleni. Wakati wanafunzi wanapokula chakula zao, kuna wakati wanakula mchele, kuna wakati wanakula maharagwe, na kwa sababu sistahili kula starch nyingi, saa zingine huwa naenda nakula na ikiwa mboga nakula ama nakula wali na mboga mingi kwa chakula.
Katika maelezo yao wamegusia pia changamoto za lishe, suala ambalo daktari amezungumzia kwa kina. Hii inatuleta kwenye swali lifuatalo: je, kisukari kinaweza kurithiwa kutoka kwa mzazi hadi kwa mtoto?
Tunasema 5% kwa 100 ya ugonjwa wa kisukari ndio mtu anarithi, ndio tunasema it is inherited. Lakini 95% kwa 100 ni kwamba it's a dietary disease. Na Vincent, wacha nikwambie, katika DNA zako inaweza onyeshana uko katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari, na unaweza zuia kupata ugonjwa wa kisukari kwa kula ama katika lishe bora, kula chakula ambavyo inastahili na wakati ambao unastahili. Kwa hivyo mimi sisemi ya kwamba genetically itakusumbua. We say diseases doesn't run in the family, but diet does. Kwa nini? Vile nyanyangu alikuwa anapika ndivyo hivyo mamangu atapika. Vile mamangu alikuwa anapika, mimi ndio nitapika, kwa sababu hivyo ndio niliona mamangu akipika. Jinsi ambavyo ninapika ndivyo msichana wangu atapika. So ile mfano wa chakula ama ile chakula ndio itatembea katika familia, na kumbe katika kile chakula ambacho tunapenda kukula kuna chakula ambacho kina trigger ama kinaleta ugonjwa wa kisukari. So ndio tunasema diabetes doesn't run in the family but diet does. Kwa sababu ya kula chakula ambacho hakifai ndio unapata ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo 5% it can be in your DNA but it can be reversed. It can be protected. Unaweza zuia kwamba you will never get diabetes symptoms. Kwa nini? Because of eating healthy. So watu wengi wanasema kwa sababu babangu alikuwa naye, na babake alikuwa nayo kwa sababu ya kula vibaya. Si kwamba ilikuwa kwa DNA ya baba yake. Hapana. Shosho yake alikuwa nayo kwa sababu ya kula vibaya.
Kwa hivyo pia yeye ataendelea kukula jinsi shosho alikuwa anakula, kwa sababu tunakula, tunapikanga kulingana venye tuliona wazazi wetu wakipika. Saa hizi mimi nimebadilisha chakula kwa boma yangu. Kwa hivyo watoto wangu hawatapika venye shosho yangu alikuwa anapika, hawatapika venye mamangu alikuwa anapika, watapika venye mimi nilikuwa naona nikipika kwangu kwa nyumba. Kwa hivyo watakapoenda kwao watakula vyakula jinsi walikuwa wanaona mama alikuwa anapika. Hivyo hivyo watu wengi wamekuwa wakidhania niko na ugonjwa ya saratani kwa sababu babangu alikuwa nayo, niko na ugonjwa wa kupandwa na damu kwa sababu dada yangu ako nayo, mjomba wangu ako nayo, ndiposa niko nayo. Lakini la hasha, unapopima unakuta kwamba hata haiko kwa DNA yao, ni lifestyle. Diet is the one which is running in the family. So tunasema kwamba diseases doesn't run in the family. It is that your family, they don't run also. Ya kwamba ugonjwa haitembei katika familia yenyu, ni familia yenyu hawakimbii, they don't exercise, they don't work out, sedentary lifestyle. Kazi ni kukula na kukaa, kazi ni kukula na kukaa, na zaidi ya yote kukula sana. Vincent, watu wanakula vibaya sana, na wanakula chakula kibaya, na wanakula kila wakati, na wanakula sana. That is why diseases are rampant. Na ndiposa magonjwa yako zaidi. Tunasema kuja kwetu hata kama wewe si mgonjwa. Kwa nini? Kuzuia ni bora kuliko kutibu. Prevention is better than curing. Kwa hivyo mara nyingi mimi ninapofundisha nasema hivi, think outside the box. Unapoenda kwa daktari ulikuwa unameza dawa moja, baada ya miezi 3 unameza dawa 2, baada ya mwaka moja uko na dawa 5, baada ya miaka 10 uko na madawa 20. Are you getting better or you are getting worse? You are getting worse because unameza dawa, lakini unaporudi kwa nyumba unaendelea na the same same lifestyle. Unakula kile kile chakula ambacho ulifanya uwe mgonjwa, unakosa kulala masaa ambayo inastahili, unakula usiku mpaka saa 7 ya usiku, unakosa kunywa maji, unakosa kupumzika, unakosa kupata jua ya kutosha, unakosa kuwa temperate, kuwa na kiwango katika kila kitu. Samaki ambayo iko ndani ya pod ambayo imegonjeka kwa sababu ya contaminated pod, ama maji ambayo yamekuwa machafu, samaki anagonjeka. Wewe unamtoa samaki, unampeleka hospitali, anapewa dawa, alafu unamrudisha kwa the same same pod. Wakati ile dawa inafanya kazi katika mwili wake, wakati ile dawa inafanya kazi katika mwili wake, atakuwa sawa yule samaki. Dawa ikiisha anagonjeka. Kwa nini? Kwa sababu ako in the same pod. Kwa hivyo dawa ni nini? Ni utoe samaki, utibu ule samaki, umwage ile maji, usafishe ile pod na uweke maji ingine. Unapomrudisha samaki pale na atumie zile dawa, atapona na hatakuwa mgonjwa tena.
Na kwa upande mwingine, kisukari kina athari gani kwa wanawake wajawazito au watu wanaoishi na virusi vya ukimwi?
Tunaposema uko na ugonjwa wa sukari na uko na virusi vya ukimwi, ni kusema kwamba bado ni lishe. Wengi ninawapata ya kwamba wanashikwa na shida ya liver problem, watu ambao wana ugonjwa wa ukimwi, na pia wanashikwa na shida ya kidney kwa sababu ya kutumia ARVs for a long period of time. So tunamfundisha tutafanya vipi to reduce effect ya hii ARVs ndani ya mwili wako, na pia atakula vipi. Kitu cha kwanza nasema hivi, mtu ambaye ana shida ya ugonjwa wa ukimwi anastahili kula matunda na mboga kwa wingi, fruits and vegetables a lot. Na matunda na mboga, nasema kwamba mboga zaidi ya matunda, kula mboga kwa wingi zaidi ya matunda, kwa sababu matunda ina sukari mingi sana. Kwa hivyo pia ukikula sukari mingi sana katika matunda, yani unakula matunda ambayo ina sukari kama mandizi ambayo yameiva kwa wingi, mananasi ambayo yameiva kwa wingi, itakuletea, kwa sababu glucose is glucose. Ita fluctuate insulin. Na it increase insulin in the body, you will get diabetes. So mtu ambaye ana ugonjwa wa ukimwi atumie mboga kwa wingi, and especially green vegetables. Anaweza tumia in form of salad kama haijaiva, anaweza itumia in smoothie, tunasiaga, tunaweka kwa blender, tunasiaga, anachanganya na matunda. Pia anaweza tumia mboga na matunda ambayo nasema watumie sana ni matunda kama apple, watumie kiwi, dragon fruit, watermelon, strawberry, blueberries, blackberries, grapes, na pia tumie kitu ambacho tunasema tutumie melon. Haya ni matunda ambayo yanapatikana. Tutumie mparachichi ambayo ni avocado, tutumie mapera. Hayo ni matunda ambayo tunaipata kila mahali. So wanapokuja kwetu tunawafahamisha hayo mambo yote, kwa sababu sio yote tutaweza kuelezea kwa redio. Kuna mambo mengi ambayo wanastahili kujua, na ndiposa tuko na ofisi Nakuru na tuko na ofisi Nairobi. Wanapokuja, ule mama mjamzito ambaye ana diabetes, tunamueleza utakula hii wakati huu na masaa haya. Kwa hivyo anaposikiza pale kwa redio, kitu cha kwanza ni kumwambia Awache kutubwagia chai. Akipatikana tu ako na sukari, kitu cha kwanza unaacha chai. Kitu cha pili unaacha sukari yote ya kuongeza ama kitu ambacho kina sukari ya kuongeza. Kitu cha tatu, upate usingizi wa kutosha, kwa sababu pia kukosa usingizi kumechangia watu wengi sana kupata ugonjwa wa kisukari, kwa sababu you are overworking your body defensive mechanism. Mwili inatoa insulin kujaribu kujiprotect, kwa sababu insulin is a hormone, na hiyo insulin ikitoka kwa wingi unapata unashikwa na insulin resistance. Sio chakula peke yake. Kama mjamzito, ninasema hivi, pia naye ale mboga na mboga za rangi ya green.
Tukielekea kufunga kipindi chetu, Daktari Rose, tafadhali chukua dakika 2 kuzungumza moja kwa moja na wagonjwa wa kisukari. Ujumbe wako wa mwisho kwao ni upi?
Nitasema hivi, chochote unachokiweka kwa mdomo, either unapigana na magonjwa ama unatengeneza ugonjwa. Kwa hivyo unapoweka kitu kwa meza, jiulize, ninatengeneza ugonjwa ama ninapigana na ugonjwa? Na ninasema hivi, chakula kinapokuwa kibaya, hata umeze, hata uende Ulaya, utarudi Kenya na ugonjwa yako. Lazima tubadilishe chakula. Kwa hivyo anapokuja kwetu ni kama gari ambalo umelipelekea mechanic, ambalo gari liko na crude oil, iko na oil chafu. Mechanic haongezi oil mbaya, oil mzuri kwa mbaya. Mechanic anatoa oil ile mbaya, anasafisha tank, alafu anaweka oil mzuri. That is exactly what I do to the body. Hivyo hivyo ndio unafanyia mwili wako unapotembea katika kliniki zetu Nakuru na Nairobi. So anapokuja kwetu tuna drain all that toxins from the body, tunatoa uchafu kwa mwili, then tunaanza kuweka oil mzuri. Oil mzuri ni nini? Sasa tunakufundisha ni chakula gani bora ambapo utapatia viungo vyako vya mwili viweze kukupatia service. So mwananchi, unaposikiza mahali popote unaposikiza MBCI inasema hivi, kuja, come let us reason together. Kuja tujiulize ni nini ambacho kimefanya uwe mgonjwa, ni nini ambacho kimefanya, ni chakula gani umekuwa ukikula ambacho kimefanya uwe mgonjwa. Tuna chakula cha mtu wa saratani, tuna chakula cha mtu ambaye anakona msukumo wa damu, tuna chakula cha mtu akona shida ya figo, tuna chakula cha mtu ambaye akona shida ya ulcers, tuna chakula mtu ambacho, kuna watu wana Vincent hawabebi ujauzito si kwa sababu akona shida ya hormones ama nini. Habebi ujauzito kwa sababu ya kukosa madini kwa muda mrefu kwa mwili wake na kukula chakula ambacho kinaleta uchafu kwa mwili wake. Kwa hivyo anakosa kubeba ujauzito. Tuko na YouTube channel Dr. Rose John, pia wanaweza angalia pale ninafundisha nini. Tuko pia kwa Facebook Adams Natural Health Center, Adams Natural Health Center. Tuko pia kwa TikTok Dr. Rose John. Tafadhali njoo tuelewane, njoo tusemezane. Vile maandiko yanasema, come let us reason together. Kuja Bwana Vincent, watu wameacha kudunga dawa za sukari, wamekuwa wakidunga miaka 20. Si kwamba ya kwamba nimewapea dawa, nimewabadilishia chakula. Nimesema dawa tu ni kutoa uchafu kwa system, lakini chakula is the key. Chakula ndio dawa. Kwa hivyo chochote unachokula ndio kimeleta ugonjwa ambao uko nao siku ya leo. Kutokulala kunaleta ugonjwa, kutokupumzika kunaleta ugonjwa, kutokufanya mazoezi kunaleta ugonjwa, kutokunywa maji ya kutosha kunaleta ugonjwa, kutokuota jua. Mzungu analipa ndege anakuja Kenya kuota jua kunaleta ugonjwa, kwa sababu anajua asipoota jua. Nilikuwa katika nchi ya Canada, nimekuja juzi. Na ukweli ni kwamba usipopata jua ya kutosha unasikia mwili wako sio mzuri. Kwa hivyo hayo mambo ambayo tuna assume madogo madogo, tunaona kama ni madogo, haya ndio yameleta magonjwa. Kwa hivyo magonjwa ambayo tuko nayo mengi ni lifestyle. Kwa hivyo namba yangu ya simu ni 0723 390 411. Narudia tena 0723 390 411, ama kwa Kiingereza tunasema 0723 390 411, 0723 390 411. Dr. Rose John ndio YouTube channel yangu. Asante sana Bwana Vincent.
Asante sana Daktari Rose John kwa kushiriki nasi katika kipindi cha leo na kwa mchango wako mkubwa katika kuelezea kwa kina kuhusu ugonjwa wa kisukari.
Tunashukuru sana. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ya nafasi na kuelimisha wananchi. Tunasema knowledge is power. Mungu awabariki sana. Okay, kwa heri.
Na kwa msikilizaji wetu tunashukuru kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine katika kipindi kingine cha Siha Bora. Tuendelee kuchukua hatua sahihi kwa afya njema.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.